Habari ya weekend, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, mambo vipi? Ni matumaini yangu mzima na weekend yako imeanza vizuri kabisa. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zinapewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Leo pia niko hapa kujulisha nini hasa kimeandikwa kwenye magazeti haya ya Daily News, ukiangalia kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Tanzania yaiomba Uganda iharakishe mradi wa bomba la mafuta. Ni kubwa hiyo, unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia Magufuli aeleza hatua za kuongeza kasi ya biashara. Ni hatua gani hizo? Pia utasoma kwenye gazeti hili. Habari nyingine ni hatua kali kuchukuliwa kwa watumiaji wa simu zisizosajiliwa, ni nyingine pia hiyo. Hivyo ukisoma utajua kama wewe ni mtumiaji wa laini za simu. Lakini pia Magufuli Museveni watoa salamu zao za rambirambi kifo cha Mugabe, ni nyingine pia hiyo, imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani, TFF yataka mashabiki waje uwanja kuwang'oa Burundi kesho, ni kubwa hiyo. Lakini pia muswada wa kuipa meno zaidi BASATA watua bungeni, ni nyingine pia hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Mcheza golf Victor Joseph akaribia ushindi Uganda Open, na nyingine ni Samatta asema Genk ni underdog kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Ni habari hizo za michezo ambazo utasoma kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo ipo kubwa inayosema JPM Museveni wataka biashara kuimarishwa, ni baada ya kukutana jana jijini Dar es Salaam na wafanyabiashara. Lakini habari nyingine ni dunia yamlilia shujaa Robert Mugabe, ni nyingine pia hiyo. Wafanyabiashara kununua tena korosho. Na habari nyingine ambayo utaisoma humu ni ukiiba mtihani jela miaka 3 na fine milioni 10. Ni habari nyingine pia hiyo. Onyo, unaweza ukasoma ili upate kujua undani wake. Lakini kwenye michezo na burudani kubwa ni buku mbili tu unaiona Stars. Nyingine ikiwa ni Yanga Afrika ya igomea TFF, ni nyingine hiyo. 2000 kushiriki tamasha la Jama Fest na Kaseja ataka Watanzania waungane. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya ya HabariLeo na Daily News utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi Daily News Digital tunaendelea kukuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Cha kufanya ni kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu hiyo ili upate habari hizo. Lakini pia tunaendelea kuhabarisha kupitia tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kusoma yote ambayo tunaweka hapo kwa saa 24. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.